A very good morning to you and welcome to What's Trending with me, your girl, Magdalene Wanjiku Njane, and I have a guest, Rastafari, Jamaican. Niachie hapo. Introduce yourself.
Wacha. Kwa majina naitwa Victor Munene.
Mbona uliongea hivyo?
Ashford. I'm trying to play cool.
You're trying.
Yeah.
Unacheza chini.
Kamende. Like, nimesema hivyo.
Kabende.
All right.
Mi naitwa Joyce Kavuku, social media wananijua kama Joyce Mril, huku wananijua kama Pastor.
Sawa mhubiri.
Wow.
It's very easy to cast, by the way, at some point. You're like, what? You know, like you get to hear very new things.
I know.
Like, I didn't know Victor is cool. As much as I know he's not a Rastafarian. Eti Joyce, what? Yeah,
Etienne
Yeah.
I know.
Pastor.
Yeah.
Okay, so naitwa Corazon, definitely Corazon Safan.
Of course.
It's an amazing thing, by the way, to get to this segment. Are we watching movies today?
Today, of course.
All right, okay.
Because of Anga IMAX, we gotta watch movies.
I am so ready. You know something, Magdalene?
Yes?
It is my birthday in a few days.
You're a March baby.
I am a March baby.
Oh.
Yeah, I know. Good.
I'm also a March baby.
Really?
Yeah.
Sawa.
No wonder.
Yeah.
I know.
That's why we vibe.
Like, exactly. You know, leave the others alone out of this. And
Sasa
Wale April Fools.
tuko ghosted, tuko ghosted.
Mko ghosted.
We are ghosted.
Wewe ni wa month gani?
Sisi, our legends were born in September.
Ugh.
Ah, please.
Get out of here.
But the one thing that I'd love and I love doing every time it's my birthday is going out for a movie.
Really?
Oh yes, I'm an indoors girl.
Like seriously, like Corazon, nikuulize. Kwa vitu zote kwa hii dunia. Kuna bungee jumping, kuna zip lining, kuna
Thank you.
Skydiving.
skydiving,
Deep sea diving.
Diving.
deep sea diving, kuna hadi swimo tu ya kawaida.
Diving.
Let me tell you guys,
Na wewe unaamua tu.
Aende akaboeke kwa movie. Oh.
you do not want to die on your birthday. Don't take a risky game. Take a safe and cool game.
No, it's thrilling.
What is life without risks, love?
Not on your birthday. Who wants to break an arm on a birthday?
It's thrilling.
It's gonna be fun.
Na wasikiza tu continue.
I'm doing Anga IMAX. My choice. Anga IMAX. I mean, it's the best way to spend a birthday.
Okay, tell us, how will people win?
All right. Actually, you do have a chance as a viewer in this segment to win yourself a ticket to watch a movie on the 13th of March from, is it Anga IMAX? And then you have Diamond. Good as well. And exactly.
Diamond Plaza, yeah.
And then there is an offer. You're going to get yourself a large pizza at an extra cost of only 1,600 shillings. It's amazing.
Too large, Two.
Too large pizza? Oof. Good. So you're going to go with someone you love, or you can call me up, your girl, you know. I'd be your company. But then there is something you need to do for us. TV47 has been doing an amazing job trying to reach out to you as far as possible each and every day. And today it is as simple as telling us your full names, where you're watching us from. If you're watching us on Signet, on Pang, which decoder exactly are you watching us on? And the number, you know, do you call it number? Ile, is it 86?
Channel number.
Channel number, yes. Channel number. Unatuwatch kutoka wapi? Unatuwatch kutoka decoder gani? Ni wapi unatuwatch na unaitwa nani? Tell us that. And then you have yourself a free ticket to Anga IMAX on 13th.
Two free tickets there.
Two free tickets, actually.
Yeah.
Yes.
All right, that's amazing. So Corazon kwa siku ya birthday yake anaamua tu aende kwa movies, but it's okay. Who are we nganga? Anyway.
Wawi, wawi.
Who are we nganga? Anyway, sasa mimi I'm fascinated by babies.
Wow.
I am fascinated by, they are so cute, so tiny. Like hawalodi wa
Wa wenyewe, wa wenyewe sana sana wa wenyewe.
Wa wenyewe.
wenyewe, by the way. Ni kweli. Akiwa wenu ni monster. What? A real monster. Anyway, lakini akiwa monster kuna hii kitu wanashindanga wakifanya. Unadhani kanakuja kukuguza uso?
Anaku.
Anakushika hivi. Ni kama anajaribu kukutoa uso.
Na anaikunja. Na anakunja.
We?
Hebu tuweke hiyo meme.
We?
Wow.
Oh my. Unashinda, how is that even possible?
Whoa.
But that's beautiful.
Whoa.
Ati it's beautiful.
Is it uchungu?
Yeah, if you just cut the baby's nails. Sorry, people. It's beautiful. The cute, tiny little soft hands.
Yeah, they're so tiny.
I know, and they're so beautiful and warm.
Alafu unashindwa uto tukucha tulikuwa sharp saa ngapi? When did they get to be sharp?
You are never keen.
Yeah?
Seriously.
Watoto
Au kuwa keen.
Thank you, Victor.
Au kuanga keen.
wakate kucha.
Thank you. If you're keen as a mother or the caregiver, utakata makucha ya mtoto and you won't hurt. It's cute. It's beautiful. A baby scratch, it's beautiful.
Sasa nikuulize Corazon, tuseme nikuje kwa Kavunye na ako na twins. Eh? Nikuje kwake nimshikie mtoi. Ni shida yangu Kavunye hajakata kucha za mtoi wake?
Gadhambo kwanza atakuuliza Kavunye atatoa twins wapi in the first place?
Si unawasikia?
Mmoja kwa mgongo.
Unawasikia?
Kuuliza tu, kuuliza tu.
Mmoja kwa mgongo.
Sasa kwanza sasa nikiwapata wa.
Kuuliza tu. Kuuliza tu.
We?
Yeah,
Kuuliza tu.
Nina
just a question. I mean, utatoa wapi?
In these trying times, how do you even think about that?
uliza.
Think about
Nobody thinks.
Twins.
twins. Twins are a blessing. If God, you're listening to me, give me them when the time
Ai, nayo twins bana. God.
Oh,
comes.
I have a question for Victor.
hallelujah.
Yeah, when the
Everything will come in
When the time
time
double, double.
comes, yes.
is right, yeah, when the right is time.
I have a question for Victor.
Ah, when the right
Ask me.
Do you think people sit down and they're taking tea like, baby, today we should make twins?
is time.
Woo.
Nobody thinks about twins. They just come.
Woo. No, no.
Bedhe wanakujanga tu bedhe.
Yeah.
Alafu wewe kwanza ni ile trying times. Alafu nasikia ni triplet, wachana twins. Kwanza
Bedhe ulisikia ile story ule madam.
I mean, nikizaa triplets nafungia hapo.
unaenda psychological counseling.
Oh.
Wewe ndio unasema round 2 team ya baki. Wa?
Ah, we what? Oh, we. Unatushtua bana.
Round 2 team ya baki. Wewe hata una stress. 7 aside ya rugby unatafuta tu neighbor na kuongezea mmoja inakuwa full team.
Yeah.
What?
Mi hata nashangaa mbona mnaangalia Kavu?
What? Mi hata sijui.
Mbona mnaangalia Kavuku?
Mbona mnashinda mnaniangalia by the way?
Mbona mnaangalia Kavuku mkisema mambo ya seven?
Mbona mnaniangalia? Ati, ati, ati.
You know, like
Ni juu kuna probability. Tunakuombea, ni grace ya God. Wewe ulijua.
Ni baraka.
Hallelujah, lakini msinipatie basket team. Watakula nini? Watakula nini?
atakula nini by the way?
Kama wewe mwenyewe unashinda kukula.
Mimi mwenyewe kukula ni issue.
Saba.
Watakula nini?
People, si uko na nyumba? Hapo nje ya nyumba yako usiweke gunia upande spinach.
Sasa hapo nje na nini mnazitanga aje tiles? Zitapandwa kwa tiles, zitamea.
Unaweka gunia, alafu unapanda spinach watoto wakule.
Si kwa gunia.
Ni nini mnaogopa?
Na bado
Inaitwa shamba ya tao.
alafu sasa zitanyunyiziangwa na nani?
Inaitwa digital farming actually.
Thanks,
Juu sasa
Digital farming.
thanks, thanks.
alafu zinyunyiziangwa na nani? Ndio mimi huyu hapa.
Ati zinyonyozia. Hebu rudia, zinyonyonyo nini?
Ngoja, ngoja, hapa, hapana, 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 hapana. Is that closely connected to the kamba in you?
Oh, no, story ya maji.
Zinyonyonyo. Bebe, na understand mbona unaona ikiwa a big thing.
Ikiwa hard sana.
We are sorry.
Yeah, mkisikia mtu amegogwa muelewe.
We
We are sorry.
All right. Magdalene.
Sasa, when you realize that he's right, when you realize that he's right in the argument, you're like, okay, but why are you yelling? So you're like, unamwambia, you're having, obviously when you are in a relationship, na mwanaume ndiye ako na shida, obviously ni wewe uko, what's up?
Aha.
Kuliendaje na aje na aje? Sijui nini. You're always the one, as in mamanzi wao ndio wanakuanga ni wao kusema.
Yeah.
Alafu na expect tu msee akuite angel.
But sasa saa zile wewe ndio uko na makosa, unakula humble pill, unamuuliza sasa mbona bedhi una shout?
Alafu
I don't worry, people. I get you.
Huwa uja
Now I feel because naona Magda, we love Magda so much. Lakini acha nikwambie, kuna vitu mbili Magda akianza kufanya utabaki nje kidogo. Akianza kuimba muziki anapenda na akianza kukwambia vitu zinamtickle.
nyinyi hamjateteshana kwa relationship.
ngoja.
Sasa hiyo umepeana point after point after point after point zako ni kama 20.
Kora, wacha nikanyagie hii.
Alafu anakutolea kamoja.
Kamoja ka right.
Alafu unanyamaza.
Kana kugonga 20 nil.
Unanyamaza.
So you sit back and
Uko zile za saa mbona bedhi ulikuwa una shout?
Si ndio?
you don't have to shout.
Wacha nikuulize, unajua the same way naweza kuambiaji, unasomanga Bible?
Na wewe mwenyewe ulikuwa una shout.
Kwa rekodi ya Bible umewahi ona female angel?
Ah, bro.
Sasa huko tumefika
Hakuna.
Saa mbona umeenda huko?
aje?
Hakuna.
Bro, bro, bro bana.
So una expect tu chalia kuita angel aji.
Tumefika aje?
Ukishasikia amekuita angel, huyo ni false prophet.
Sasa huko tumefika.
Ah, bro, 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 bro.
Juu mnataka mpembelezwe. Unajua mniargue hapa unataka
Bro, sina sisi musi.
Mary mbebe juju.
Ah, bana.
By the way, sasa hata tulikuwa tunasema, sisi tulikuwa tunaongea juu ya kuyel.
hakuna kuyel. Ni juu kwa hii kuyel mnataka to humble, alafu mtu arudi ati.
Tulikuwa tuna
Yaani uti ile moyo una meza ikiwa imewekelewa chai moto na ionji, unatii hiyo design. Hivyo ndo mnataka chalia ati. Sasa hiyo umeyel, so siku yenye umepigwa tu mmoja hivi 10-0. Bado unataka kuretaliate because it doesn't end with women.
Yeah.
It doesn't end.
It's awful. Lakini mwanamke ukishindwa argument na bwanako.
Bana, nasikia leo ni kama mnani attack by the way. Leo.
But if you're beaten in an argument and you're a woman, there's something wrong. I mean, we are never beaten.
By the way, we always win.
Ati by the way, wewe unashindwa aje kaa dem?
At what point?
We always,
Unashindwa aje?
You know,
always.
Unajua unapigangwa hivi, ushamaliza unasikia mtu amekuuliza, umemaliza?
Ah, na mimi nakurudisha na ulikuwa unataka niendelee?
Sawa. Ah, unaona
because kuna possibility.
Yeah, bana.
ngoja, ngoja, ulikuwa unataka ni ngoja.
Oh, Jesus.
Ulikuwa unataka niendelee?
If you are dating this girl, we are sorry. Pole sana.
Yeah.
Sisi kama Women's Committee, jishikilie tu.
Ulikuwa unataka uendelee, endelea. Alafu si ukimaliza utaniambia. Itafika tu mwisho, alafu usikie tu amemute tu mwenyewe.
Mimi na mimi nikiongea unisikize, si eti oh, I am talking and you're on your phone. Wacha tu.
Hatuchukui simu.
Nitete, nitete, nitete 3 hours tuone kama utaniita babe.
No wonder uko hii size. Energy hiyo yote no wonder uko hii size.
Lakini
Sasa unajua leo Mungu hawezi kupatia kila kitu.
Tunaelewa mahali food inaenda.
men should let women talk. Women are wired to talk.
Ni ukweli.
Yeah.
We have to.
Just let them talk. Yeah.
Yeah.
Like, mdomo haiwezi kaa
Unajua a woman anapaswa kuongea like
for more than 3 seconds.
Ikigonga 3 seconds tunauma na kichwa.
Tunauma na kichwa, tunaanza kusikia there's something wrong. There's something
a woman anapaswa kuongea like 6,000 words a day. So if you don't listen to us, mtu mwingine atamsikiza. So hivyo ndo umebaki ukiwa single.
Vic, 6,000 a day, one woman.
Kwa hiyo sijali.
Ai, hata nafikiri hizo 6,000 ni less.
Ikianza asubuhi ifike jioni ni less.
Kavuku.
Thank you. Thank you.
Anyway, all right.
wrong.
Mm-hmm.
Sawa, wacha tu, sawa. All right. So kumekuwa na hii beef on Twitter yesterday ya Kenyans versus South Africa. Unakaa kama usha nini? Usha
We are waiting.
You're ready.
We are waiting.
You're waiting. So this beef ilikuwa kuhusu Kenyans versus South Africans. Na yenye tu ili catch my eye ni ya comedians in Kenya. Check hiyo difference. Check hiyo difference nani?
Trevor.
That's Trevor Noah and Mama Kanini.
To me, I'm just impressed that Magdalene got this right. Like I'm sure this is. Sorry, Magda.
We.
As in, no, people's sense of humor are different. And the others who have theirs on the low, others on the average, and others totally different. But yeah, girl, you got this right.
Mary, umeniletea huyu akuja nichomee.
Wacha nikuulize tu swali moja. Umewahi angalia tu, wacha hata tusiende South Africa. Compare Kenyan comedians na Nigerian. I watch a lot of Nigerian comedians. Wewe waweke hapa wote. Mkenya anataka akue Mluhya, mara anataka akue Mkalenjin, mara anataka akue Mgikuyu. Alafu sasa hawa wao jokes zao tu ni za kizungu na wametulia na zina sink tu.
Ni kweli, by the way, I have seen.
In Kenya must we be tribal? Ili sink.
No, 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 no.
Me supporting our own.
I think yes.
Kenya bana, we are who we are. Lakini unajua hata with that debate jana bado tumeshinda.
Everything is how do you lose that?
Bado tumeshinda. Ai. Yes, unaona hapo Trevor ako fiti lakini na tulishinda.
Kenya.
Sisi supporting our own.
Okay, truth, the issue hapo ya hiyo comedians is we should really up our games as comedians in Kenya. Because niko serious. Yes, tuko proud of being Luhyas, Kikuyus, Merus, and having comedy in that context, it's not comedy that everyone else can relate to outside Kenya and outside Africa.
Oh yeah.
So what other comedians have targeted to do is to make sure that they go international.
International.
And that's something that I have seen.
I'm with Kenyans on this.
It's got can
No, you know, yeah, because
Mimi I'm good at home.
Trevor Noah has traversed the world and now he's on a global platform, meaning his kind of joke has to appeal to people of every color and people of every whatever belief and origin, you know.
Yes.
And that's why he uses satire and it comes out beautifully. And he plays around with big topics like politics, like economy, like racism. But hey, Naliaka in Busia or Kakamega, or Akinyi in Ndhiwa, or Chebet in Bomet, come on, they just want somebody who is in a costume that looks like the Mama Mboga they see passing through the road.
And then with Kenyans,
Which is not wrong, which is not wrong.
You know, they wanted to make...
But I'm saying we should also think ahead. I also want to see Eric Omondi in the next 10 years being given such a global platform.
Try.
Really? What would Eric Omondi want to do on that? I mean, he wants to be swimming naked with the children who are naked at the lake. Why do you want to?
Did we just go there?
Why?
lakini unajua hizi zetu we relate with.
I know, I know, I know.
But that is better.
Mimi
No, but that has happened before. You know, he wants to dress up as a woman.
Kenyan comedians
Just,
Kenyan comedians are just
Mi naweza relate na wao and I am so proud of them.
Everybody is proud. Actually,
Juu sikia, mimi kwanza sahii nikisikia kale kamkamba kanasemanga mkiona nimevaa yellow mjue nimeiva. Juu mangoes zikiiva ziko yellow, oranges ziko yellow,
mangoes zikiiva ziko yellow,
Inakubamba
purple
oranges zikiiva ziko yellow, hata
kabisa.
zinanibamba kabisa.
bandits zikiiva.
So hata Trevor Noah anachekanga tu juu.
But there are also jokes that you can also relate to. Za Trevor Noah, za Kevin Hart. I mean,
They're on global platform.
Mimi provided I can relate with them.
Katt Williams,
Hao wengine wenye wako nje, wako nje ya country, wachana wao wapambane nazo.
thanks. Tiffany Haddish.
No, you guys, we know what you mean. I mean, probably you want at some point to have, are they called puppeteers, doing a performance at Kenya National Theatre, and it's comedy.
Tuscan Theatre.
You know, I mean, yeah, it's comedy and theater put together, and you want to see that so that we go a notch higher. But right now, we are okay with go around.
Actually,
Yeah.
But I have actually seen some comedians, sorry for that.
it's okay, no problem.
I've seen some comedians like Butita and Mammito trying the stand-up comedy in English.
Yeah. Right.
Iko hapo inajaribu.
Hata Professor Hamo, jaribu. He tries.
Hadi Hamo. They try.
I loved what Chipukeezy did at Kenya National Theatre. He had poets all the way up, you know, doing the performances from, well, a higher level, physical higher level, and a music choir that was bringing the comedy out of the topic or the theme he was in. It was a theatrical comedy. And I think we have our own way of doing it.
Yeah.
And if they haven't put us on global platforms yet, they just haven't seen it.
It's their own problem.
And we cannot be light-skinned like Trevor Noah. We all don't have to wear suits. We can be cool. Kartelo is cool the way he is. Chipukeezy is.
Oya, oya, oya.
On TV47, by the way. All right.
Father? Ah, okay, sawa.
Okay. We are going to kill you, by the way.
Yes, we will
I'm sorry.
You're supposed to be talking to us,
kill her.
I am
Yes, we
not a ghost.
so sorry for that.
will kill her.
Oh my God. All right.
Wase, izeni jo.
Mm-hmm.
So, hii serikali yetu, aki, we've complained about it for the longest time, for more than, we're independent for how many years? Ni 50 ama 40?
Are we? Are we?
Hiyo ni kama umecatch. So, mbona serikali iko na do na haijai shoot video ya national anthem?
I've been asking the same questions. Wanipatie contract. Like wanipatie contract. Like wanipatie tu contract.
Yaani huyo ni mtu alikaa chini akafikiria hivyo.
Nakafikiria. I'm also thinking, I mean, come
Akafikiria hivyo.
Wow.
on. How idle was that back?
Lakini wa Kenya
Wase, comedy is the weirdest things, is the things that you don't even think of.
Sorry. All right.
Like, I'm sure uko.
national anthem juu akasink.
National vida, ameshuta, watashoot aje video ya national anthem?
Lakini by the way wanafaa kushoot.
Naelewa, I'm almost sure that if it tickles you, it might not tickle me.
Wa shoot.
So it's all right. I get the idea. I get the idea, right?
Wanafaa kushoot by the way, wa shoot.
By wanapaswa kushoot, si ndio kako haya hivi.
Right.
Watafute tu wa shoot.
Waende hawa wase watano, si ndio?
Na wa behind scenes, lazima tupeleke national anthem international.
Wenye walipiga hiyo. Si tutaenda kuham. Tutaenda kuham tu.
By the way, tunafaa kuifanya challenge.
Tuifanye.
Tunafaa kuifanya ka challenge.
Kaenda kakiendanga international.
Watu
Watu wa shoot.
wa shoot video ya national anthem.
Kuna hao wakishoot itakuwa traditional folk song.
Una imagine Gengetone wa shoot video ya national anthem.
Wah. Hii generation yenye tuko.
Hii generation yetu tuko, we can't. Unless sasa tuambie Sauti Sol watushutie.
Now you're talking. I mean, si hatuna capacity, but even as we talk about even shooting the video for national anthem and identifying nani akona capacity, can we watch a movie this weekend? All right. And if not this weekend, 13th March?
Of course we have to.
Of course, yes.
All right.
I'm in.
Bloodshot.
You're in?
Mimi niko ndani.
Bloodshot.
By the way, does it mean that kila time, unajua kila time mtu akisema I'm going for a movie, they want it to be romantic? Do you guys think that going for a movie you have to be romantic? You
No, no,
No, not really.
have to be the,
not really. Kuna meme niliona imeandikwa girl, if you go to an hotel alone and you do movies alone, you are a strong woman.
No.
mm-hmm.
I'm like, wow.
Mm.
By the way,
Sawa.
It doesn't take strength actually.
It doesn't. You just go sit down.
si lazima uende na mtu.
Yeah.
Hadi hata mimi I believe si lazima uende na mtu.
Hiyo motivation ndio wanauliza inatoka wapi?
Jipeleke out. Jiamshe asubuhi ujijogishe bana.
Yeah, that's possible.
Usingoje mse akusukume. Jipeleke movie.
Jogging alone, yeah.
Ni kuko na ofa, enda ukule hata kama utakula ubakishe.
Let me tell you, mi naheshimu watu wana watch movies peke yao. Jua ni watu wanaweza pika na wakule peke yao.
Thank you.
And that's not an easy thing. But you do have a chance to actually win yourself 2 tickets here today, this morning, to Anga IMAX to watch a movie going from 13th of March. All you need to tell us is what is your name? Who are you? Where are you watching us from? The channel number you're watching us from, and which decoder you were using to watch us this morning as we speak. And you get yourself 2 tickets to Anga IMAX. And another thing, you're going to win yourself 2 large pizza, right?
With an extra 1,600.
With an extra 1,600 on top.
Remind the audience how we're going to win.
All right. Good. Who are you? For instance, because we teach using illustrations, I am Corazon Stefan. I'm watching you from Kajiado County, and I'm watching you through GoTV on channel number 827, for instance. And there you get your 2 free tickets, and with an extra 1,600, you actually get yourself extra pizza to go and watch a movie at Anga IMAX on 13th.
And also, you can watch the trailer right now. At least ikutease kiasi ndio ujue how this movie is going to be on the 13th of March.
And initiate sequence. Tell me, do you remember anything?
Do I know you guys?
I don't think so.
They've been manipulating you.
What you think is real sometimes ain't. And initiate sequence.
You can't control me forever.
Sure about that? Revenge is what makes a man like you exceptional.
You know nothing about men like me.
That is absolutely fantastic.
I feel like I just heard this. Are they playing this on repeat?
All right, so that was the trailer. It's amazing. It has amazing actors when I'm sure you have seen in previous movies. So make sure on the 13th, ebu tujibu, no, make sure umetumia hashtag TV47 breakfast and hashtag TV47KE. Moving on, back to the movies. Back to shooting videos.
Kaenda kakienda.
Sasa, wase wa Githurai si wameamua hata wao wa shoot video. Lakini who are people from Githurai? Who are they? Bado watakuibia hata kama mko kwa video shoot.
Oh, nakuibia.
Wamesanya.
Wana haya. Na inaonekana.
Okay.
Please play for us this nini.
Nitaka mna daga utafiatu ka omena ni daga bobo shata uta.
Wale manga, mama ngao, sisi ni mabwana za mabibi zao.
Okay, Mary, please play it for us again because Corazon and Kabuku haven't seen it that well.
Nitaka mna daga utafiatu ka omena ni daga bobo shata uta.
Wale manga, mama ngao, sisi ni mabwana za mabibi zao.
Wakenya mtaniua.
Na hivyo ndivyo kofia yake ilienda.
Guy, na ni video shoot.
Na hawatambui.
Na ni video shoot.
I'm sure kama kuna msee alikuwa ameweka hivi simu.
Hata hii ilienda.
Githurai ni sisi na sisi ni Githurai.
Thank you. Thank you very much. Githurai is a reflection of what we are as Kenyans.
Thank you. Githurai yani hapo hata unaweza ibiwa food for thought hata yani wewe wachana tunayo. Yani Githurai wachana tunayo. Yani Githurai hapo ni mahali unaenda kufikiria tu vibaya alafu unapata tu uko blank.
Kwa sababu thoughts zimeibiwa.
Hiyo si uchawi?
Hapo ni mahali unaendanga unasema sio.
Food for thought imeenda.
Hapo ni mahali unaendanga unasimama unasema manze sioni wezi, unaambiwa brother umeibua macho.
Wow.
Kama huoni wezi wewe umeibua macho.
Why?
We.
Mi huona kama watu wa Githurai huwekelewa for no good reason.
Wewe usijali, watu wenye wanaiba hata si wa Githurai, wewe usijali mahali wanatoka.
Because ni watu wengine wanaendaga Githurai kuiba.
Kuchoma picha.
Ndo wachome watu wa Githurai picha. Vipi umetetea watu wa Githurai sana, mimi nitaanza kuangalia unatoka wapi by the way.
Hata mimi.
Mko na simu, unajua.
Magda, chunga, chunga, chunga simu yako.
Charity starts at home.
Lakini I'm thinking actually on us.
Lakini kama anaishi Githurai na hii nywele bado iko kwa kichwa.
Bado
Na wako bahati by the way.
Basi
hawajajua hawajajua mahali wanaweza uza.
Hawajaiba hizi.
kama unajua place ya kuuza ile kofia,
By the way.
I am safe.
watakosaje kuuza?
Ai, kofia ya dhati inaenda kofia.
I am safe. Wewe usijali, anaenda kuvaa kwao.
Na hizi. Na hizi.
Anaenda kuvaa kwao.
Hizi litengeneze blada. Mko na bahati mimi si wa Githurai.
Unajua watu wanaoneanga watu wa Githurai sana. Ni vizuri nimeishi Githurai na Mathare. Mathare ni mahali ulikuwa unaibiwa, unasikia ni aji. Madam, unacheki ile timba, utatoa pesa ngapi?
Na iko kwa mguu ya mtu.
Unasema iko kwa mguu ya mtu, alafu unamwambia hiyo nitakujenga dhao mbili. Uko serious? Kaa hapa. Oya oya. Si kama ukitoaga. Unafika hapo unapoa slippers, hiyo story inaisha.
Yeah, by the way, I had a similar story.
Hiyo story inaisha.
What?
Seriously.
Ni ukweli.
So nyinyi mnaoneaga Githurai tu.
Like umeibiwa bila kuibiwa.
Yaani inauzwa ikiwa kwa mwili yako.
Inauzwa, ona inauzwa kama umeivaa. Unapita hapo unasikia na hiyo.
Mimi sina
Kanauzwa ukiendanga.
Na mahali unatoa pesa za macho juu umekaa mweni mpya na umekaa mkunitembelea tu.
nauma.
Unasikia ni aje msupa, toa za macho tukuonyeshe mali huyu mtu wako.
Mtu gani?
Sasa umekuja kutembea kwangu na wanajua hii ni mpya.
Aha.
Si unatoa. So Githurai sioni mbona mnaoneanga Githurai. Githurai ni kuzuri sana, hakuna wizi.
Well, hiyo story ya macho sijaget.
Si ukikuja kutembea kwetu sasa lazima utoe pesa za macho juu umekuja kuona mtaa kwetu.
Unaona vile wewe uenda kusalimia Magda.
Ehe.
Magda anaishi estate lakini this door lakini hujui ni mlango gani.
Ukifika hiyo area
So ukiniuliza mimi nakuitisha pesa ya macho juu, nitakuonyeshaje?
Kwanza hata hiyo nasema ni better. Kitu Vika ananiambia eti nikienda mtaa ya kina Magda nitaitishwa tu ya kufika pale juu mimi ni mgeni na
sisi ndio
Hivyo ndivyo
nimeona hiyo plot.
viza macho.
anamaanisha.
Si hivyo ndivyo anamaanisha.
Sivyo ndo namaanisha. Lazima utoe za area.
Mami, I don't blame them.
Oh my, why?
Because even though sisi tuko, wewe unajua which leader do you know mwenye haibi, who's not still like that is what you, unajua,
Blame the system.
Lakini mnajua kuna professional stealing.
and that's what we are.
Kuna professional stealing na kuna hii ya
Eh. Sisi unajua reason tunaogofia in other countries, like other countries literally fear Kenyans everywhere. Kenyans and Nigerians, same WhatsApp group, but Kenyans are on another level because we are aggressive and we know how.
Umetuweka tu WhatsApp group moja na watu wa Niger.
Na shida wacha nikwambie Nigeria ni namba.
Na Chief Neka.
Na nina na Nigeria ni namba 2.
Chief Neka.
Sisi ni namba 1.
Unajua Chief Neka?
ni
We, nikupe story ya Chief Neka.
Alipa sukari kwa chai.
Hapana. Chief Neka siku ya kulipa rent.
landlord.
Hiyo plot mzima kama ilikuwa na watu wa Niger.
Mnaanza kuona tupaka.
Unashinda paka zimetoka wapi all of a sudden?
Chief Nneka hataki kulipa rent.
Is Chief Neka hataki kulipa rent?
Sasa amejigeuza paka.
Si ndio?
Aki you people.
Kwani you're not familiar with Nigerian movies?
But mi naogopa Nigeria juu ya kitu moja. It's only in Nigeria ya mtu anaweza kuambia anakuzia fridge na mlango na anakuconvince vile utaitumia na curtain. It's only in Nigeria. It's only in Nigeria, my friend. Only in Nigeria. I fear them.
Lakini how dumb would you be though?
Fear them. Why? Because anakuuzia na anakuconvince si mbaya.
Lakini venye wana convincingi watu kwa simu, that is a skill and a talent that inafaa hadi ipelekwe
Skill.
It should be nurtured.
kwa institution, watu wafunzwe.
Exactly. Kama vile mafuta ya Arimis ilisnikiwa kutoka Agrovet ikakuja kwa closet ya binadamu.
Tunakupatia invoice kabisa. Lakini another thing yenye naheshimu wa Nigeria, which I don't think Kenyans have, ni vile Nigerians wanaonanga msichana, wanaona hii ni pesa inatembea. Wanakuja na wana date msichana for a whole year na mapenzi kaa yote.
Thank you. Thank you.
Second year, third year kuna cargo inafaa kudock pale kwa port, lakini ana miss 2 million shillings, unamchukulia loan.
Aha.
That's it. You know, it's been told, the narratives exist. So I think Kenyans hatujafika hapo. We don't still using romance, but Nigerian brothers, we respect you.
Mimi naogopa Nigeria juu ya kitu moja.
Chai.
Anaweza kukudate wewe, alafu sasa wewe ushaona mzungu unataka kumfilisha, huyu Nigeria anakuja kutembea kwako anabisha tu kuingia tu hivi. Anapata mzungu tu hapo unasikia, "Oya Igbo man, you came to visit us. My sister didn't give you something to eat." Anakuja kwa nini kitchen. Si unadhani unamfilisha, anakwambia, "Madam, make I tell you something today na me you be my sister, I be your brother.
Wakule do.
Now we chop money of this white man or Igbo man. You think you're running away?
Uh-huh.
We are enjoying together."
Wakenya hatujafika hiyo level. Wakenya hatujafika hiyo level. Wakenya ni ile ya
Wanawake wa Kenya hawawezi fikia.
Don't be so sure.
unarushanisha.
Don't be so sure.
Don't be so sure. Don't be so sure.
Take a walk in the coast.
Okay, sawa. So let's watch this video sasa kwanza before I even start commenting about it.
Eh?
To watch and then sasa tunaweza ongea.
Wa?
Nikuulize.
Wa?
Huyo ni wetu.
Tuko hivyo?
Huyo ni wetu.
Ngoja, huyo ni wa Kenya.
Ni wa Kenya.
Ah. I am proud of you, son. Wow.
Wajua Magdalene ameongea Kikuyu hapa, amesema ne wa Kenya. Sijui kama anajua tribe ya huyu mtoto.
Ile damu inatembea ndani ya huyo.
Eh, huyo mtoi.
Huyo ni business oriented.
Bebe
Huyo amementor. He is mentored.
amesahau.
Guy, by the way, I am proud of him.
Amesahau, and I'm sure hiyo venye hiyo setting inakaa ni kama alikuwa church.
Hey.
Ni kama alikuwa kanisa ama ana perform mahali.
Ama wanaperformia congregation somewhere.
Besha besha.
Anaona
Akasahau.
Hiyo story inaisha.
Na yeye ndio ako na mic.
hawezi itikia hiyo opportunity mpite.
It comes once in a lifetime na ishaanza kujipresent hapa kwa kanisa.
Lakini nikuulize, Corazon, uone hako ni katoto kako. Na wewe umekaa tu hapo uko hivi na simu yako, you're recording.
Sasa utafanya nini?
What do you do as a parent at that time?
Mimi namwacha aokote alete home nizichukue.
Mimi hata singoji okote alete home. Huyo kwanza hata naanza kumtafutia
Unaenda kumsaidia?
Unamklapia.
mentorship. Yaani juu ashaanza kunionyesha biashara ndio line yake.
Oh my. Uko sure ni biashara ama pesa ndio biashara?
Wacha, kwani pesa si ni biashara. Shilingi umulika ingine. Sasa ashaanza kunionyesha.
Mimi naacha aziokote.
So, thank you.
Si hawajui ni wanani, wacha aziokote ulete kwa nyumba.
Let me tell you.
Ai.
Wacha nikwambie, mtu ambaye ata eka maisha yake ikwe imeshikiliwa na pesa hivyo, that's a very dangerous human being. O mtoto apelekwe counseling.
Lakini
Na mentorship, na mentorship.
Ni ukweli.
Apelekwe counseling.
Huyu mtoto
Tuanze na counseling, alafu ndio apelekwe.
Ehe.
Mentorship.
tuanze na mentorship, tuanze na mentorship.
Apewe toys.
Mentorship.
Awachane na yeye huyo mtoto aokote pesa kaboi.
Ajue pesa si kila kitu, ajue pesa si kila kitu.
Wewe ukiziona okota. Ukiziona tu collect them.
Hapana.
Perform tena kwanza, make sure wewe ndio uko nayo mic. Wakizimwaga hivi okota kaboi, collect them.
Mnajuaje si wacha nikuulize.
Bring them home.
Unajua hivyo ndo unakuwa na Naija broader system, you know?
Hapa ni kwa kanisa.
Eh.
Mnajuaje alikuwa anataka kuokota akaweke kwa box ya sadaka?
Collect them.
So
Kwanza
Wewe
msifikirie hivyo.
ngoja ngoja.
umeona uso yako katoto wewe?
Ngoja
Umeona
Sikameona sadaka inapotea ni nini?
alafu kama ni za church hii ni mali safi.
Ni mali safi.
Hii ni mali safi, hii ni mali safi.
Si anajua mali inawekwa.
Okota, collect. Okota.
Mimi naweza ingia chini ya meza kama ni mimi mama yako wa katoto.
Kama mimi naweza enda home.
Tunaenda kwa pastor anafanyiwa mentorship.
Naweza enda home niseme watu wakikuja kunipa hiyo story niko zile za ai.
Sikuwa.
Mimi hata siwezi chapa huyu mtoi.
Mko sure ni wangu by the way?
Huyu mtoi angekuanga hata siwezi mchapa.
Mimi hata naenda hapo mbele na
Ai.
Mi obviously sitampiga lakini nitamkalisha chini nimuulize, are
naanza.
Kaboi.
you okay?
Wewe anahitaji mentorship, ako sawa.
Lakini mtoto amesoma hiyo wapi? Unajua, you know kids actually learn from the environment.
Wanaendanga na mamake soko.
Sasa kuna venye huyu mtoto ameget ku like pesa na haijatoka kwake, imetoka kwa mtu.
Akili yangu imeenda mbali. Venye umesema eti huyu mtoto amejua wapi? Ni wapi pesa huwa zinarushwa rushwa zikiangushwa?
Ni hizi Naija movies, hizi Naija movies.
Wanaendanga kwa wanaendanga kwa
Ati unaenda wapi?
Thank you. Thanks.
Wait, you guys.
You cannot think that way.
No, are we in the same page?
Thank you.
No, you're not there.
You cannot think that way.
No, believe me, Kabuku will never get this in 100 years.
I know.
Aki sielewi.
Where do you have people chopping money on other people?
Chopping money. What?
Chopping money like
And the people who are being chopped money are picking that money.
Ako katoto kamekuwa wapi na mamake?
We?
Ama hata babake siku hizi.
We?
Lakini mimi naweza katetea hata Naija movies wanafanyanga hivi. Na ziokotwi, so
Even hip hop.
Na hiyo scene inakuanga wapi exactly?
I am kwa maharusi.
Hiyo scene.
So
Hiyo scene.
Kwa maharusi yenyewe Kabuku.
kwa maharusi na dowry payments.
I love your thinking.
So labda kaliona hapo kakalan, by the way nyi watu hamjui
Sawa.
Ndio maana kamevaa kitenge juu kaliona kwa ruracio ya Nigeria.
maana hizi pesa.
Tukafunge, tukafunge, tukafunge
So kababa
Kabla
sasa.
collect.
hatujakafunga, by the way time imeenda. Michelle Sheila umesema #TV47K Michelle Njeri Mbugua watching from Naivasha, umekosa kitu kimoja.
Time imeenda.
Philo Juan Felix watching from Njiru, wewe umezikosa nyingi sana. Frederick Jomo unasema nimekupata kutoka Kabondo, mimi ni wa kule, I'm proud of my origin. Kariko Emilio unasema #TV47 Emilio Karaoke from Embu County, kuna kitu kimoja umemiss. Faith Lisi unasema I'm Peter watching from Naivasha, watching at channel 180 Star Times, #TV47K.
Hey, we have a winner.
Hold it on, hold it, hold it, hold it.
Hey.
And then we have Onkoba Alex anasema Alex Onkoba from Nairobi South C, kuna mengi sana umehata. Lucy Morioki anasema Lucy Mokohe watching from Nyeri Signet clear. Umehata mengi. Kariuki Simon anasema #TV47 breakfast, Hashtag TV47KE. I'm Karaoke watching from Casa Pang channel number 166. Sona free to air. Mi hata mkinipea hizo pizza pekee siwezi mind. Mary Malinge anasema, Mary Mali watching and enjoying the show loud and clear from Pangani, the home of #HomeOfUntoldStories.
Yeah.
Umehata mengi. Edwin Silvanos anasema Edwin Osoro from Ikonge, Nyamira County, wewe umehata mengi. Sasa hapa hivi kuna yule ambaye alisema #TV47 breakfast, #TV47A na akapata yote. Huyo ni Karaoke Simon. Kuna Faith Lesi alisema majina yake kila kitu, lakini akatuwekea #TV47KE na emoji ya mapenzi, emoji ya tongue out, emoji ya hands up, kila kitu.
Kuna huyo wa Sonar.
Nani amepata hii kitu?
Huyo
Amesema #TV47 breakfast.
KE, #TV47KE peke yake. Lakini Karaoke amesema TV47 breakfast and TV47 KE.
So we have winners.
Who is number one?
So at least hapo tuko
Who wins?
But we have finalists.
na draws.
And runner up.
Hapo tuko na draws.
Na runners up.
Na kuna ule mwingine, ule mwenye alisema ni wa Star Times
What?
And huyo wa Star Times ndio
Huyo wa pizza kwanza amepata kila kitu.
Sonar, si ndio amepata kila kitu huyo wa
wa
Amepata kila kitu.
Sonar.
amepata kila kitu.
So tuko na draws.
Sonar free to air.
Then we have two winners.
Ehe.
What we have to do, we're going to talk to our sales and marketing team so that we can see if we can get two extra tickets for the extra winners.
All right.
And for everyone who has participated, thank you very much for watching What's Trending with me, your girl, Magdalene Wanjiku Njane, and my amazing crew, Victor Kabuku and Corazon Safan.
Was nice.
It's a wrap.
Was nice.